Nchini Tanzania kusikia neno Freemason au Illuminati nimekuwa ni kitu kigeni sana masikioni mwa watu. Na hii inatokana ni kwa sababu watu wanakuwa hawaielewi iko vipi, inafanyaje kazi na inakuwa vipi. Sasa kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, watu wengi sana wamekuwa wakimsema kwamba huyu mtu yupo Freemason, anafanya kazi zake akiwa chini ya Freemason. Ni vitu vingi vinazungumzwa, na hii ni kwa sababu wanadamu au mwanadamu ameumbiwa kuongea, ameumbiwa kinywa ili aongee. Kazi ya kinywa kubwatuka, kulopoka anavyotaka. Sasa iko hivi, msanii Diamond Platnumz toka msaini Zuchu na wasanii wengine wengi ambao wamefanya nao kazi hapo nyuma, wanahisi kwamba huyu mtu basi na Zuchu lazima atapelekwa kwenye huko wapi kule, yani huko Illuminati au Freemason. Sasa kuna vitu ambavyo vinaonyesha na vinaashiria kwamba huyu mtoto wa kike, huyu mtoto mtamu, huyu mtoto mzuri, huyu mtoto chombo, yani mtoto wa Khadija Kopa, yani huyu mtoto atakuwa kasharukulishwa kule, yani kashadownloadiwa kule, yani kashaunganishwa na mtandao wa Illuminati. Na ndio maana Diamond anafanya makubwa sana sana na vitu vingi kwa ajili ya kumsapoti huyu mtoto, kwa sababu anajua ataletewa vitu vingine. Ndivyo watu wanavyozungumza, sio mimi. Watu wanaanza kuhisi hivyo, lakini yawezekana ukajiuliza ni kwa nini wanamzungumzia hivyo. Hapo hapo yawezekana ni kwa sababu tu bosi wake, yani Diamond Platnumz, kuna vitu viashiria vingi ambavyo anavifanya kwamba huyu mtu atakuwa chini ya Freemason au chini ya Illuminati. Hayo maneno na vitu vingi vinazungumzwa. Kwanza ni kuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo vinasema kwamba huyu mtoto lazima atakuwa ameungwa na Illuminati. Kuna picha hii ambayo alivyopiga akaweka hii alama ya 666. Hii ni alama ambayo watu wengi Freemason wanakuwa wanaitumia. Ni moja ya alama zao, ni moja ya vitu vyao wanavyovitumia. Kama haujui kuhusiana na namba ya 666, yani moja kwa moja ni namba ya mpinga Kristo, ni namba ya mpinga Kristo ambayo inaonyeshwa wao wana oda yao, yani wapo kwenye ulimwengu mwingine ambao wanausubiria, yani watu wengi waingie katika ulimwengu wa kishetani, na ndio maana halisi ya hiyo namba 666, yani chapa ya mpinga Kristo. Kwa nini basi hivyo? Na hii alama amekuwa ameitumia sana bosi wake kwenye nyimbo nyingi na kwenye picha nyingi sana amekuwa akionekana akifanya hizo ishara. Basi yawezekana na wewe bado hujanielewa. Kuna vitu vingi sana bosi wake, yani Diamond Platnumz, amekuwa akivionyesha, akivifanya kuhusiana na hizo alama za Freemason. Kwanza tunaanza pale ofisini kwake. Ofisini kwake pale kuna vitu vingi sana vya Illuminati, lakini kimojawapo kikubwa ni kuhusiana na alama ya fuvu ambalo lipo ofisini kwake, limekaa kama pambo. Na yeye alikiri kwamba kuna mafuvu mawili. Fuvu la kawaida la kutengeneza, yani ni kama sanamu limechongwa, lakini fuvu lingine ni fuvu la kichwa cha mwanadamu kabisa. Alisemaga hivyo, lakini japo sisi tunakuwa hatuelewi, hatuna uhakika na hicho kitu, ni watu wanazungumza, wanasema. Na hii picha ziko ofisini kwake pale WCB, yani WCB pale kuna hivyo vitu, na hivyo ndivyo watu wanavodai. Kama bado uelewi ndugu yangu, basi kichwa umekifunga nini? Iko hivyo. Kwa hiyo basi pale bado watu wakasema haiwezekani Zuchu afanyiwe hivi, na ukiangalia Zuchu anafanyiwa maeneo yote yenye gharama ya Kuzindua, alipotambulishwa alipelekwa hoteli kubwa sana sana sana, akafanyiwa uzinduzi wake, yani kumtambulisha katika ulimwengu mpya wa muziki, kwa sababu yeye alikuwa haimbi, yupo tu pale WCB anapiga misele. Ndani ya miaka 4 yote amesugua pale, anaandika nyimbo, yeye anakwenda na kurudi Lakini sasa baada ya kuona huyu mtu ananifaa, basi akamsaini WCB. Na kama haujui, Zuchu toka ameingia hapo Wasafi, yani amekuwa chini ya lebo ya Wasafi WCB, amekuwa na miezi 3, si zaidi ya miezi 4. Lakini moto alionao ni mzito, yani moto wa kuotea mbali, ukisogelea lazima ukuunguze. Ndio moto alionao Zuchu. Basi kwa kasi alionayo, watu wanadai yawezekana sasa huu upepo si wa kawaida, kwa sababu huyu jamaa amezungumziwa sana kuhusiana na Freemason. Yani Diamond amehusishwa sana na Freemason. Sio kwamba anahusishwa tu, kuna picha nyingi ambazo zinaonekana huyu jamaa anaonyesha alama za Freemason. Hebu tazama hii picha, yuko na mzungu. Huyu mzungu sijui alimtoa wapi, na hii picha ni muda mrefu tu ambapo ilionekana ikizagaa mtandaoni, mtandao wa Google huko huko ipo inasambaa. Sasa watu wakasema hii inatoka wapi picha? Haieleweki. Mama yangu, huyu tayari kashapelekwa huko Freemason, yani Freemason, yani huko Illuminati. Sasa hayo bado haikuishia hapo, akaja kudhihirisha sasa na hilo fuvu lake aliloweka ofisini. Basi watu wakasema ndio maana picha nyingi zinazozagaa mtandaoni zikionyesha alama, akiweka alama za Freemason, yani za piramidi, alama za Illuminati zile, alama za 666 na kuvaa mikufu mingi yenye misaraba yote. Na hiyo misaraba ukiangalia vizuri, misalaba imegeuzwa kichwa chini miguu juu, yani imegeuzwa juu chini. Hiyo misalaba ni misalaba gani? Watu wanahoji huyu jamaa basi yuko Freemason, na ndio maana watu wengine wafanyakazi wake wanamkimbia. Kwa mfano Kifesi, mpiga picha wake maarufu wa kwanza kabisa na aliyetengeneza logo ya WCB, huyu alikimbia WCB na kwa kudai anaenda kumtumikia Mungu. Sasa kwamba pale alikuwa anamtumikia shetani? Hapana bwana, hii kitu imechanganya wengi. Basi Rich Mavoko mwenyewe akaondoka akasema kwamba anataka afanye kazi zake peke yake, kwa sababu eti vimezidi, kila muda wanachinja ng'ombe, wanaangusha damu, hivyo vitu vikamshinda. Ni maneno ya watu wanazungumza, sio mimi, hapana, mimi sijazungumza. Basi ikawa hivyo, ikaenda sasa, ndicho wanavyomsema mpaka hii ya Mlimani City Zuchu kashapelekwa huko. Sasa ni kumweka, ni kumpeleka, ni kumsogeza kwa jamii ya Illuminati. Mungu wangu wewe. Watu wanazungumza mengi, wanaropoka mengi, wanakurupuka kuropoka na kubwatuka, midomo yao haina zipu, iko openi. Bwana we. Basi ikawa hivyo, watu wanasema hivyo kwamba huyu mwanadada, huyu mrembo ameshajiunga, ameshampeleka Mondi, kampeleka huko, yani huko WCB kule, yani Freemason. Na ndiyo maana wanafanya vitu vikubwa kwa sababu wana nguvu kubwa. Na kwa taarifa yako basi, kama haujui, Freemason ina nguvu kubwa mno duniani kote sana. Na ndiyo maana wana uwezo wa kukuua, wana uwezo wa kukutoa kafara ukizingua, wanakutoa katika ulimwengu wa muziki. Tumeona kwa watu wengi ambao wamepotezwa kwenye game ya muziki huko Marekani, hata kwenye game zingine mbalimbali. Mfano Mike Tyson alipotezwa baada ya kufanya mambo yake kinyume na hao Freemason, na wengine wakasema kwamba mpaka Kanumba alitolewa na Freemason kwa sababu alikiri, alikataa vitu kufanya vile wanavyotaka, amtoe mama yake kafara.
We, kambeba miezi 9 tumboni, amtoe kafara. We jamaa aligoma kabisa, akasema haiwezekani. Basi ikawa hivyo, na ndio maana wanasema hivi, ukiwa kule unafanya unapata lolote unalolitaka, ila tu usivunje masharti yao hawa jamaa. Ukivunja masharti yao umekwisha, kwa sababu watakuua. Yaani wewe wasipokuua utoe kila kitu cha kwao urudishe kwao. Wengine hawaelewi unarudishaje vitu. Yaani unakuwa kapuku kama mwanzoni. Watu wakisema fulani, wewe fulani ndo nani, amepotea yule. Hivyo ndo nakuwa umepotezwa. Hawa ndo Freemason bwana. Kama una neno lolote, una jambo lolote, basi tuandikie kwenye comment hapo, tutajua ni namna gani huyu mtoto kapelekwa hapo Freemason. Bwana we, Freemason hii inasumbua dunia kwa kweli. Toa maoni yako hapo. Ulikuwa na huyu jamaa kibwengubwengu, yani yeye mlopokaji. Ni mlopokaji kweli bwana. Bye bye. Anakuaga kwa kusema endelea kutazama, lakini usisahau kusubscribe hapo kwenye komenti. Hapana, subscribe hapo bwana wewe. Asante na bye bye.